DW Habari za Afrika.
Nairobi. Wizara ya mambo ya ndani ya Kenya imesema hii leo kwamba idadi ya vifo vinavyohusishwa na mafuriko yaliyoanza mwezi Machi vimepindukia 200 wakati kimbunga Hidaya kikielekea katika pwani ya Tanzania. Kulingana na wizara hiyo, watu 210 wamekufa nchini humo kutokana na hali mbaya sana ya hewa, 22 miongoni mwao wakiwa wamekufa masaa 24 yaliyopita. Zaidi ya watu 165,000 wamelazimika kuyakimbia makazi yao na 90 hawajulikani walipo, hali inayoibua mashaka kwamba huenda idadi ya waliokufa ikaongezeka. Kenya na jirani yake Tanzania, ambako nako karibu watu laki moja na kumradhi, watu 155 wamekufa kutokana na mafuriko, zinajiandaa na kimbunga Hidaya kinacholeta mvua kubwa, upepo na mawimbi kwenye maeneo ya pwani ya bahari ya Hindi. Kinshasa. Kundi la waasi linalodaiwa kuwa na mafungamano na Rwanda la M23 wiki hii liliudhibiti mji muhimu wa uchimbaji madini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa Rubaya. Taarifa iliyotolewa jana na kundi hilo ilidai kwamba mji huo umekombolewa. Hata hivyo, jeshi la Kongo lilikataa kutoa kauli yoyote kuhusu ripoti hizo. Mji wa Rubaya una mabaki ya tantalum ambayo hutolewa kutoka madini ya coltan yaliyo sehemu muhimu katika utengenezaji wa simu za kisasa. Coltan ni miongoni mwa madini ambayo yaliorodheshwa mapema mwezi huu kwenye barua kutoka serikali ya Kongo dhidi ya kampuni ya teknolojia ya Apple juu ya matumizi yake ya kile ilichokiita madini ya damu yanayosafirishwa kwa njia ya magendo. Washington. Wanajeshi wa Urusi wameingia kwenye kambi ya jeshi la anga nchini Niger inayokaliwa na vikosi vya Marekani kufuatia uamuzi wa serikali ya kijeshi ya Niger ya kuwatimua wanajeshi hao nchini humo. Taarifa hizi ni kulingana na afisa wa ngazi za juu wa jeshi la Marekani alipozungumza na shirika la habari la Reuters. Afisa huyo ambaye hakutaka kutambulishwa amesema wanajeshi wa Urusi hawakujichanganya na Wamarekani na wamekuwa wakitumia jengo jingine kwenye kambi hiyo ya 101 iliyoko karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Diori Hamani mjini Niamey. Hatua hiyo ya jeshi la Urusi pamoja na mambo mengine inaibua maswali kuhusiana na hatima ya mitambo ya Marekani iliyowekwa nchini humo. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alipuuza juu ya kitisho chochote dhidi ya wanajeshi wake ama ikiwa wanajeshi wa Urusi wanaweza kuvisogelea vifaa hivyo. Dakar. Makundi makuu ya waasi wanaotaka kujitenga ambayo yanapambana na vikosi vya serikali kaskazini mwa Mali yametangaza kuunda muungano mpya na kumteua mtu anayeunga mkono uhuru kwa kiongozi wao. Uamuzi huo unafuatia mkutano wa siku 5 uliofanyika mwishoni mwa mwezi Aprili. Wawakilishi kutoka muungano wa makundi ya waasi wengi wa Tuareg CSP walitangaza kuundwa kwa chombo kimoja cha kisasa kinachowakilisha madai ya watu wa Azawad. Azawad ni jina la eneo linalodaiwa na makundi ya wanaotaka kujitenga kaskazini mwa Mali. Makundi hayo ya waasi yalipoteza udhibiti wa miji kadha kaskazini mwa Mali mwishoni mwa mwaka 2023 baada ya mashambulizi makali ya jeshi la Mali ambayo yalihitimishwa na kushikiliwa kwa mji wa Kidal uliokuwa ngome muhimu ya vuguvugu la kudai uhuru. Na hatimaye Kumasi. Mfalme wa kabila ya Asante nchini Ghana ameonyesha kwa mara ya kwanza idadi ya vifaa vya sanaa vya kifalme vilivyoporwa wakati wa utawala wa kikoloni baada ya kurejeshwa na makumbusho ya Uingereza ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 25 ya ufalme wake. Makumbusho ya Uingereza na ya Victoria na Albert mapema mwaka huu yalikubali kurudisha vifaa 32 vya dhahabu na fedha vilivyoibwa na wanajeshi wa Uingereza kutoka kwenye makazi ya kiongozi huyo wa Asante, Asantehene, wakati wa vita kati ya ufalme wa Ashanti na Uingereza Katika karne ya 19. Vifaa hivyo ni pamoja na upanga ambao ni alama ya serikali unaojulikana kama Mpomponsuo na beji za dhahabu za maafisa walioidhinishwa kuitakasa nafsi ya mfalme pamoja na kinanda cha dhahabu. Hatua hiyo inakuja huku shinikizo likiongezeka kwa makumbusho na taasisi za Ulaya na Marekani kurejesha kazi za sanaa za Kiafrika zilizoibiwa enzi ya ukoloni wa Kiingereza, Ufaransa, Ujerumani na Ubelgiji. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.